Kwenye goli la jana ambalo lilipatikana Max, baada ya kufanya kuna kitu alikifanya mwanzo, alafu kama wenzake wakamnyoshea kidole akamwambia mnapiga sana kelele, nitawaonesha. Kapigwa pasi mbili tatu kamba. Ubora ulikuwa sehemu gani? Build up ilitengenezwaje pale?
Ile nafasi Max alitoka kushoto, yes, akakata ndani.
Akakata ndani.
Akakata ndani, nafikiri ndani kulikuwa na Dube, kulikuwa na Azizi kwenye nafasi, lakini badala ya kupasia ndani akaamua kupiga yeye mwenyewe.
Nazi.
Sasa naona Azizi alimind, alirusha mikono juu Dube. Sasa ikatokea hii nafasi ambayo ndo bao lilipatikana.
Akawaonesha.
Yes. Farasi, hili bao limeonyesha kwa nini Young Africans ni ngumu sana kuishi nao ndani ya dakika 90. Kwa sababu Young Africans wanaweza wakakuumiza kwa njia yoyote ile.
Ndio.
Wanaweza kukuumiza kwa njia yoyote ile.
Yoyote.
Hili bao limepatikana wakati Simba umepaki kibasi chao fulani hivi.
Cha mchongo au?
Kibasi fulani hivi Simba walikipaki pale. So umeelewa?
Ndio.
Lakini Young Africans kwa sababu ya technical quality ambayo wako nayo waliweza kuwafungua Simba, si ndio? Na 1-2 passes combination. Kama ningekuwa natangaza mimi lile bao, si ndio?
Ndio.
Ningeanza na Chadrack Boka, si umeelewa?
Aha. Ndio.
Pacome Zouzoua,
Hizo pasi zinapita hizo.
pasi hizo, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua again.
Aha. Aha.
Kuna wenyewe umeona hizo pasi hapo?
Naziona hizo.
Chadrack Boka, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua again.
Aha.
Unajua hiyo inanikumbusha ile FC Barcelona ile ambayo ilimtetemesha nani Sir Alex Ferguson pale Wembley. Maana utasikia Iniesta, Xavi, Iniesta again.
Xavi. Busquets.
Sasa na hapa kuna Pacome again.
Aha.
Yani pasi baada ya kupasia kwa Pacome akampasia Maxi, Maxi akapasia tena kwa Pacome. Alafu pasi ya Pacome kwa Dube.
Ikaita kati. Pacome.
Wewe ulivyomuelewa Big the Madness, anaweza kawa ni shabiki wa Barcelona au Yanga.
Yeah.
Maana nilivyoanza kuelezea hapo mbona kama kafurahi sana.
Akaja akasema unaelezea kwa hisia.
Yeye ni shabiki wa Yanga Barcelona.
Yule Young Africa.
Yanga Afrika.
Bigi. Bigi Yanga yule babu. Yanga kabisa ya lialia.
Sasa hilo bao nilikuwa nataka nilisema kwamba ni kama mabao ambayo yalikuwa yanafungwa na the prime FC Barcelona. Si ndio?
Ndio.
Nikawa nimeanza ni kama unasema Eric Abidal. Sasa Eric Abidal sasa ndo
Mbavu ya kushoto ya Barcelona hiyo.
Chadrack Boka.
Ndio Chadrack Boka.
Chadrack Boka. Eric Abidal.
Okay.
Si ndio? Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua again. Sasa ndo kama Eric Abidal, Xavi Hernandez, Iniesta, Xavi again.
Fantastic.
Kwa hiyo kwa maelezo yako inabidi tupate yake matangazo sasa.
Au tupate wadhamini.
Umeelewa? Alafu Pacome akapiga wall pass kwenda kwa, alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
Dube akawacha mpira njiani, Maxi Mpia Nzengeli akaupitia. Umeelewa? Kwenye box nikajua kwa namna ambavyo Musa Kamara alikuja, nikajua labda angeweza kumfunga kulia na kushoto, lakini akaona labda angesave kirahisi. Maxi aliamini shoot power yake, akapiga katikati ya miguu ya Musa Kamara.
Ilikuwa tobo ile.
Yes. Kwa sababu kipa akisha kuwa amesogea, eneo rahisi ambalo anaweza silizingatie yeye ni katikati ya miguu yake.
Da. Ndio. Yeah.
Lakini ukipiga kushoto au kulia na mikono yake anaweza akasave, kwa sababu pia amepunguza engo.
Akasema.
Kwa Max akaamini kwenye power yake, akaenda katikati ya miguu ya Musa Kamara. Bonge la bao.
Waite kati.
Bonge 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 la bao.
Ndio kile tunasema kilifundishwa mazoezini au ilitokea automatically kwa sababu ya ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa Young Africans?
No, ile ni straight kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi, lakini namna ambavyo sasa timu imeelewana. Yaani kila mchezaji anajua nini kinafanyika, si ndio? Kinafanyika wakati gani na kwa sababu gani kinafanyika. Ukiangalia ile movement ni kama kila mchezaji alikuwa anajua nini kinakwenda kutokea. Yaani hakijatokea kwa bahati mbaya.
Kutokea.
Sasa ile inatokea kwa sababu ya timu ambayo iko imekaa muda mrefu, imeelewana.
Hiyo imekaa vizuri.
Yes.
Mkalaboko, namna gani ambavyo Simba wangeweza kuzuia yale mashambulizi ama lile shambulizi lililotengenezwa hadi goli linapatikana?
Wanasema ni switching deep to defense. Simba wakati Yanga nguvu yao kubwa katika michezo ya hivi karibuni ambao wameonyesha ubora ni kutengeneza mashambulizi zaidi pembeni baada ya kupatikana kasi ya Duke Abuya na sasa hivi Max Pia Nzengeli. Yanga wamekuwa na nguvu sana kushoto na kulia, na ndiko nguvu yao timu yao inakotengenezwa, na pia wakitegemea fullbacks wao kupandisha timu kwa kiwango kikubwa sana, na ndicho kitu ambacho mwalimu Fadlu Rahman Davids alibaini na kungamua kwamba nguvu ya Yanga ni pembeni. Lakini kwa bahati mbaya tulisema kuwazuia Yanga kukushambulia inahitaji ujasiri mkubwa sana, kwa sababu wana option nyingi kwenye timu yao. Baada ya Yanga kuzuiwa pembeni, na utaona na kwa nini Simba wamekuwa wazuri nguvu pembeni, kwa sababu wana watu wenye kasi kuanzia fullbacks sambamba na viungo wao wa juu. Ukiangalia Barua kasi yake kuja chini iko kubwa, ukiangalia upande wa Mutare kadhalika, licha kufanya wide roaming, lakini nguvu ya kuzuia iko chini iko kubwa. Kwa Simba tabu waliokuja kupata switching to defense yao katikati ikawa ni tabu, na ndio maana Yanga wakabadili wakaanza kushambulia katikati. Sasa nini walichotakiwa kufanya? Walichotakiwa kufanya wakati Yanga wanawaacha kwa tawale midfield, Simba wakawa wanaipitisha mipira pembeni ya Yanga. Lakini wakati Simba wanataka kushambuliwa na Yanga, wao nguvu wanaweka pembeni, wanaacha katikati. Kwa eneo la katikati kwenye midfield Yanga walikuwa wanatumia direction, maana kufanya eneo la mwelekeo, sio mapambano ya kucheza. Simba kwenye eneo la midfield walikuwa wanatumia kupambana kucheza. Ndio maana unaweza kuona kipindi cha kwanza kwenye midfield walikichukua chote. Lakini shida ikawa mashambulizi ya pembeni walijitahidi kuyalinda, lakini mashambulizi ya kati yakawa yanasumbua kuyalinda kwa sababu waliweka nguvu kujilinda pembeni. Sasa kitu ambacho kilikuwa ni kosa, wakati mnapokuwa mnashambuliwa, mnapokuwa mnajilinda, lazima mjilinde kwa mitindo yote, central na width. Kwa bahati mbaya wao walikuwa wanajilinda katikati, wanaacha kuulinda msamba. Wakilinda msamba wanaacha kulinda katikati. Matokeo yake msamba width, katikati central.
Msamba, Msamba tafadhali. Msamba.
Sasa Yanga Gamon akabaini hilo, akawa anapeleka msamba anarudisha kati, ili mradi tu mtu achane msamba. Sasa pale ndio linafungwa goli la quality. Kwa kilichofanya Simba pengine kufail katika defending yao ni ile quality of defense, kwa sababu unapokuwa unafanywa deep attack, ile central attack, lazima watu wa pembeni warudi ndani. Bahati mbaya shambulizi lenyewe lilianza vibaya kwa hesabu ya kuwapeleka ndani. Unajua limeanzia pembeni, ndio maana unahusisha Boka, limekuja ndani. Unaona? Sasa wakati linaenda ndani, wao wakiamini kabisa wametengeneza line ni ngumu, lakini Yanga wakaitumia hiyo line kutengeneza goli na ikapigwa deep penetration passes ambayo ilikuwa imetengenezwa ndani. Lakini faida ya kucheza haraka kwa mchanganyiko ndio ile quick combination play iliyosababisha lile goli. Kwa shida ya Simba ilikuwa wakati wanajilinda walisahau Yanga walikuwa wanawatafuta muda wote. Wao wakadhani wameshakamata misingi yao kujilinda, hasa mashambulizi ya pembeni, kitu ambacho ndio kilipelekea lile goli linafungwa katika madhaifu ya kujilinda kimkakati kwenye mazingira ambayo mshambuliaji wako unaona kabisa na kushambulia kwa mitindo mingi, wewe unajilinda katika mtindo mmoja. Ndio gharama ambayo ilikuja kwa Simba.
Na kingine cha kuongeza hapo, na nafikiri pia Shomari Kapombe kuna namna anapaswa pia kubeba lawama kwenye hili bao.
Alichelewa kutoka.
Yes.
Alichelewa kutoka na line.
Shomari apumziki tena jamani, Shomari mapema yote hii.
Yani alimweka onside Dube.
Dube.
Yani wakati ule mstari umesogea kujaribu kutengeneza offside, Shomari yeye alibaki yeye peke yake, akamplay Dube onside. Dube ambaye alipokea a wall pass kutoka kwa Pacome Zouzoua. So nafikiri pia Shomari ana share yake ya lawama
Muda umefika.
Na mimi naweza kusema si Shomari tu.
kwenye ile bao.
Si Shomari tu. Waogopeni Yanga. Jana wametafuta mielekeo, yani anakutoa hapa na kupeleka Msamvu Morogoro, na kurudisha mjini Manzese, anakurudisha.
Sawa.
Yani ndio ilikuwa lazima ukubali tu. Yani zilikuwa inapigwa safari kwa sababu ilikuwa unaangalia moment ya goli. Wamefanya safari ile goli limehusisha watu wanne. Mechi inahusisha goli la watu wanne ni kama PlayStation, maana yake tayari umetafutwa kwenye nafasi, umetafutwa kwenye maeneo na umetafutwa kwa wakati. Maana play, time, direction, speed imeonekana, Space umetafuta, kila kitu kimepatikana.
Kila kitu. Ah.